Mmoja katika wafalme alikuwa na waziri wake miaka zaidi ya 10. Waziri yomsaidia, yomfanyia haja zake mfalme. Siku miongoni mwa siku akasema, mimi nataka nifanye jambo ambalo kwamba litafanya wananchi wangu, raia wangu waniogope, wanione mimi ni simba, wasinicheze. Sasa kamwaje? Akatafuta majibwa au umbwa 10 wakubwa vizuri, wameshiba, yani ni wakubwa, wako sawa sawa barabara, ikawa yuwawalea na kuwalisha. Siku miongoni mwa siku ameketi yuongelea jambo, akaeleza jambo lile waziri, kwa sababu yuko karibu na mfalme, akamwambia mfalme, mimi kwa ruhusa yako naona hili jambo lililoamrisha hivi na ukaelekeza hivi kwa rai yako nzuri, mi naona tukifanya kwa njia tofauti na hii njia hii nyingine itakuwa yenye natija nzuri kwako zaidi kushinda njia hii uliyochagua. Yani yomuelekeza kwa jambo ambalo kwamba bado faida itakuwa maradufu kwa nani? Kwa mfalme. Mfalme akaona sio lengine isipokuwa hapa ndipo sehemu ninaotakiwa nioneshe ubabe wangu. Akaambia, yani wewe unapata ujasiri wa kupinga wazo langu na rai yangu, watoa rai yako wewe, hukumu yake ni nini? Umenikwaza kwa hilo. Hukumu yake, mchukueni huyu mumpeleke kwa wale umbwa, nataka nione kwa macho yangu yaliwa na wale umbwa, ili iwe funzo kwa wote. Ikiwa huyu waziri wangu ninayempenda naweza muhukumia hivi, basi mwingine aliyokuwa chini yake naweza muhukumia hukumu nzito zaidi ya hii. Waziri akajaribu kumbembeleza mfalme. Mfalme, sikukusudia mabaya, sikuwa na lengo la kukufanya wewe ukwazike, wala sikuwa na lengo la kukufanya wewe nikudogeshe mbele ya watu. Lengo langu ilikuwa ni nia njema. Mfalme, jaribu kukumbuka mazuri yangu miaka 10 niliyokufanyia. La, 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 la. Mimi nataka uwe wewe na example kwa wale wengine. Alipokuwa mfalme haelewi, huyu waziri akamwambia, basi yote uliyoyaamrisha nimeyakubali, ila naomba yale mema yangu uyakumbuke, ili unikubalie tu ili ombi moja. Ombi gani? Naomba unipatie tu siku 10. Siku 10 tu nipangilie mipango yangu, niage watu wangu, siku 10 tu. Baada ya siku 10 nifanye vile unavyotaka. Mfalme akasema, kwa kuwa sijasahau maovu ya mabaya yako, mazuri yako kwangu, nitakukirimu kwa kukupatia hizo siku 10 pekee. Akapewa siku 10. Siku zikaenda hadi zikamalizika. Zilipokwisha akaja tena kumbembeleza mfalme, lakini mfalme akasema, la, nataka nione namna gani utaliwa na wale umbwa. Kachukuliwa waziri akaenda kutiwa katika chumba walioko umbwa. Wakati hawa umbwa wako na njaa, hawajalishwa, kwa sababu chakula chao amekusudiwa waziri ndo awe ndo chakula chao. Lakini subhana malikil quddus, wale umbwa badala waje wamle waziri, wale umbwa wamekuja wacheza na waziri, wacheza na yeye, waenda huku wakirudi huku, yani wanamchukulia kama ni mtu wao wa kawaida. Yule mfalme akashangaa, kuna nini? Kuna mazinga umbwa gani huyu kafanya? Au ameshaenda kwa wataalamu? Huku si mnaoita wataalamu? Kule kwetu tunaita wachai, lakini huku wataalamu. Subhana malikil quddus. Basi akabakia pale akidhania labda mambo yatabadilika, lakini mambo ndo yale aliyoona, hakuna kitu kilichobadilika. Badala aliwe wanacheza na yeye. Akamwambia, mleteni kwa ikulu. Akapelekwa, nataka uniambie umbwa umewafanyia nini mpaka hawakuli? Waziri akamwambia, maadamu umeniuliza na lazima nikujibu, naomba uniruhusu nikujibu, kisha uvumilie majibu nitakayokupa. Nasikitika mfalme, nilikuomba siku 10 ukanipa. Hizo siku 10 peke yake nilizitumia kuwa mimi ndo mwenye kuwahudumia hawa umbwa, na walisha na wagosha na wasimamia kwa kila kitu mimi. Kwa siku 10 umbwa wamekumbuka wema wangu wa siku 10, hawajanila.
Lakini wewe umeshindwa kukumbuka mema yangu ya miaka 10 ukanitoa muhanga niliwe na umbwa. Waislamu, hivi wanyama watakuwa bora kuliko sisi binadamu? Mnyama asahau uzuri ulilomfanyia, lakini binadamu mfanyie sasa hivi jioni atakuona hauna maana. Bali ukimfanyia wewe wamfanyia kwa ihsan, lakini wewe wamfanyia na huko asema jibwege ili wacha ni ile mali yake tu, si ni bwege huyu. Subhanallah. Kwa hiyo lazima sisi tuwe wema kwa kukumbuka yale mazuri watu wanatufanyia na kukumbuka yale mabaya sisi tuwafanyia watu, tutakuwa ni wema.